Kweli baby, hautanizingua.
Jamani baby, nitazingua kwa sababu ya milioni 2 kweli? Yaani nikupoteze wewe kwa sababu ya milioni 2? Hapana, sio kweli.
Sawa, ngoja basi nikuletee. Na ninafanya hivi kwa sababu nakuamini na kwa kuwa lengo letu ni moja.
Kabisa baby.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili.
Mkubwa, nilikuwa naomba mniache tu mimi niende zangu. Kwani mimi nimewakosea nini? Mkubwa, mbona unijibu? Mimi najua nyie mnataka pesa tu, lakini basi jaribuni kuwa na roho ya utu. Mnajua kabisa mimi sina kosa lolote. Brother, usinifanyie hivyo. Brother, utaniua, utaniua. Kama kuna kitu chochote mimi nimewakosea, naomba ni mnisamehe. Kama shida yenu ni pesa, mimi najua babangu atawaletea tu. Mimi najua babangu hawezi kuniacha, ananipenda sana na kunijali.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu.
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chingamedia Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chingamedia Acting Master Class. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685 968 463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chingamedia. Chingamedia, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Hati hii hapa.
Nashukuru sana baby. Na kuahidi soon mambo yetu yanakaa sawa.
Sawa, nakutegemea Victor, usiniangushe.
Usijali, haiwezi kutokea hivyo. Hili ni kwa ajili yetu sote baby.
Sawa, Mungu alisimamie.
Sawa. Basi acha mimi nikaendelee na harakati.
Sawa baby.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili, huenda nikabadilisha, huenda.
Oya wazee, mbona kimya? Beli yuko wapi? Okay. Nimetoka kuongea na watu wa nyumbani. Ila bi mkubwa wangu anazidi kuwa mbaya. Na mimi mpaka dakika sielewi chochote kinachoendelea hapa. Sijui tunafanyaje?
Oya we, acha wenge wewe.
Oya, sio wengi. Yaani mimi sio dalili zozote za mwisho wake kupata hizo pesa. Kama issue imeshindikana, tumwacheni mshikaji tuangalie michongo mingine.
Hivyo wewe una akili kweli?
Wazee, sio hivyo. Unajua siku zinazidi kuenda tu.
Hatupaswi kuwa na pupa. Kwa lazima tustiki kwenye mpango wetu.
Mbona nikiwapigia mimi nyinyi siwapati?
Mzee, acha jazba, pesa zimepatikana au tukutumie kichwa cha kijana wako?
Please, naomba msifanye hivyo. Mimi pesa tayari ninazo mkononi. Niambieni namna ya kuonana kwa ajili ya makabidhiano.
Wewe anza kutoka, shika barabara ya Bagamoyo Road. Ukiwa njiani nitakupa maelekezo, lakini usijifanye mjanja kwa namna yote ile. Kosa moja litagharimu maisha ya kijana wako.
Kwa hiyo ndo unawapelekea hizo hela au?
Ndiyo, hakuna namna.
Bidi nifanye hivyo ili kuokoa uhai wa kijana wangu.
Vizuri. We ni baba bora sana.
Wacha mimi niwahi.
Haya, sawa. Nawaombea mrudi salama.
Fanya basi tuonane. Ndio nimekumisi sana.
Umemisi nini?
Ah, jamani. Mimi najua ushajua nilichokimisi.
Mpaka useme ulichokimisi ndo nitakuja. Usicheke. Niambie umemisi nini?
Nimemisi Churu OG mwenyewe.
Alafu we mjinga kweli.
Njoo basi ile chimbo letu.
Sawa, nakuja. Japokuwa sisi yupo, sijui hata natokaje.
We mwage tu, hawezi kuzuia. Ndio unaenda kwa rafiki yako.
Aya, poa. Ngoja nijiandae basi alafu nije.
Poa.
Safi. Sasa hapo ulipofika, paki gari, ingia ndani ya hilo bonde lenye mchanga. Ukifika hapo nitakupa maelekezo zaidi.
Safi. Sasa kiulai ndo nakuwa mamilionea.
Ndio nimefika ili eneo ulionielekeza.
Safi sana, ninakuona. Hapo kwenye huo mchanga kuna kiroba, si ndio?
Ndio nakiona mbele yangu hapa.
Haya, sogea hapo. Ndani ya hicho kiroba kuna nini?
Toa mfuko. Kuna chepe.
Safi. Sasa weka hilo begi lenye pesa ndani ya hicho kiroba. Chimba hapo chini, lifukie hilo begi likiwa ndani ya hicho kiroba.
Sawa, nafanya hivyo.
Baada ya kufanya hivyo, potea kwenye hilo eneo. Kijana wako utamkuta nyumbani kwako.
Sawa. Chukua mfuko, weka hiyo begi. Halafu utachimba hapa, utafukia hilo begi.
Sawa.
Dada, mimi natoka mara moja.
Siku hizi umekuwa ukitoka mara kwa mara mdogo wangu. Sijui unaendaga wapi? Chulu, sina kuuliza.
Jamani dada, sikuwa marafiki tu.
Hao marafiki umewatoa wapi? Ambao mna mitoko karibu kila siku.
Dada, kuna mtu asiyekuwa na rafiki kweli?
Sio hivyo. Mwanzo haikuwa hivyo, ndio maana na wasiwasi sana.
Usijali, usiwe na wasiwasi.
Aya bwana, safari njema.
Sawa.
Bosi, mimi nadhani hapa freshi. Tunaweza tukaondoka.
Sawa, twende zetu faster.
Sasa ni hivi, mimi na Benli tunaenda kuchukua mzigo, halafu wewe na Kani mtatusubiri mpaka turudi.
We, acheni michezo. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani mimi niache hapa afu nikachukue pesa yenyewe. Hapa tunaondoka wote mguu kwa mguu.
Tulia hapo, waende warudi chapu, tumalize biashara.
Oya, hiyo michezo afu naijua hiyo.
Basi poa, twende wote.
Hapo sawa.
Sasa brother, wewe tusubiri mlinde mateka yetu, alafu tukisharudi tutafanya na mgao kabisa.